Hapa kuna somo moja muhimu sana. Mchezaji akifanyiwa sub anatakiwa kwenda wapi?
Kwenye bench.
Anatakiwa kwenda kwenye benchi.
Kwenye bench.
Alafu hata kama alikuwa na njaa kali, aende kwenye benchi. Na labda kule ndani aliacha sandwich au pizza.
Ataruhusiwa kutoka kwenye bench.
Eh?
Ataruhusiwa kutoka kwenye bench.
Kwani kwenye benchi yeye sasa anaenda kufanya nini?
Anaenda kupiga picha.
Anaenda kufanya nini kwenye benchi?
Anaenda, ni utaratibu.
Kufanya nini?
Ni utaratibu, ni utaratibu.
Sikiliza Ahmed. Mchezaji akifanyiwa sub ana sehemu mbili anazoruhusiwa kuwepo.
Ya kwanza, ya kwanza, ya pili.
Ya kwanza ni technical bench, changing room.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Why changing room? Inawezekana kabanwa na tumbo, anaenda zake washroom. Utamwambia kaa kwenye benchi?
Hapana.
No. Nishamwambia kocha, kocha. Kocha akaona, ngoja nikufanyie hesabu. Au sivyo? Anatoka. Sasa hapa kitu ambacho mimi najiuliza ni kimoja.
Yeah.
Mwamuzi wa akiba.
Muone Musa alivyotoa macho pale chini.
Musa Bonge.
Musa Saidi
Ala, ndo huyu. Tumpe namba sio?
Kakodoa.
Yeye mshabiki wa timu gani kwani?
Sijui.
Huyu Azam. Ngoja tumpe nani?
Haya mambo yana siri nzito.
Ngoja tumpe huyu hapa.
Alafu kuna mwingine anarekodi, sijui anataka kupeleka wapi.
Si ndo huyu? Namba 1 huyu. Yuko mwingine tena.
Mtu mzima.
Huyu hapa.
Huyu hapo.
Huyu nani huyu?
Bwana Nyembera.
Ala, kwa hiyo
Alafu kuna Timothy Chelula.
anayesababisha sisi leo tunasikika, au sivyo?
Na yeye amekodoa.
Ye tunampa rangi gani? Nampa hiyo hiyo.
Mpe nyekundu, mpe nyekundu.
Au sivyo?
Ana maana nayo.
Tunajuana hapo eh? Tunajuana vizuri, au sivyo? Ehe, mwingine hamna mwingine hapa.
Hawa. Hawa.
Haya. Na ndugu yetu Morrison huyu hapa. Mwamuzi Nadim.
Kwa hiyo,
Mwamuzi Nadim. I don't know why.
Kwa hiyo ngoja tuweke sawa kwamba inaruhusiwa mchezaji akifanyiwa sub, it's either akaenda kwenye bench au akaenda changing room.
Ndio. Bench au changing room. Yes.
Sawa.
Sasa mimi hapa kitu ninachojiuliza ni kitu kimoja.
Ni sheria hiyo au ni aha.
Ni sheria.
Sawa, ndio.
Ahmed, mimi nikisema kitu sio matakwa yangu.
Umetoa kwenye sheria. Nilikuwa nauliza tu, nilikuwa nauliza, usitumie nguvu kubwa.
Sheria ndivyo. Umenielewa? Sasa hapa endapo Morrison angeamua kwa sababu utaona hapa kuna tukio Nadim anafanya, unaona anamblock. Unaona anamblock. Au sivyo? Sio sahihi. Akimsukuma akadondoka kule ukutani
Kwa hiyo Nadim, fourth official wa huu mchezo, alijipa jukumu sio lake.
ambayo sio yake. Yes.
Si jukumu la mwamuzi kumzuia mchezaji.
Sio. No. Yes. Kocha wake hakumzuia, technical bench yake haikumzuia.
Ndio.
Sawa. Wewe mwamuzi unasikia? Okay, ana mamlaka ya kumzuia endapo sheria inamwagiza. Hapa sheria haimwagizi kumzuia.
Okay. Mchezaji akishafanyiwa sub
Yes. Chukua tu kwa mfano Ahmed, na ndio maana
anaondoka kwenye mamlaka ya waamuzi. Kashafanyiwa sub,
no, anabaki kwenye mamlaka ya waamuzi.
basi Nadim alikuwa yuko sawa.
No, hayupo sawa. Nisikilize.
Ndio.
Nimekwambia hivi, endapo sheria inamwelekeza kufanya hivyo.
Ina
Sheria haimwelekezi Nadim kumzuia Morrison kuto kwenda changing room, kwa sababu sheria inasema mchezaji akifanyiwa sub either technical bench au changing room.
kufanya.
Why changing room?
Okay.
Hali yake inaweza ikawa sio nzuri, anataka kwenda kupumzika, au sio?
Okay. Ndio.
Atapumzika wapi? Not in the bench. Ataenda kupumzika changing room.
Changing room. Okay.
Anataka kwenda kujisaidia, ataenda changing room.
Aha.
Au sio? Ni vitu ambavyo binadamu tunavyo hivyo.
Kwa hiyo Morrison alikuwa sahihi.
He was 200% right.
Nadim hakuwa sahihi.
Aliteleza, hakujua.
Atweni taratibu. Atweni taratibu.
Hakujua. Unasikia? Hakujua.
Nadim hakuwa sahihi kumzuia Morrison.
Hakuwa sahihi kumzuia, lakini ni kwa sababu hakujua.
Na Morrison, okay.
Sawa bwana.
Sawa.
Na amini kwa haya maelekezo, kama atakuwa anakitizama kipenga cha mwisho,
Ataambiwa asipotizama. Aha. Kwa hiyo tuelewane kwamba mchezaji akitolewa akaondoka, Fourth official si jukumu lako kwenda kumzuia.
salamu zitafika. Atamzuia kwenda kukaa kwenye jukwaa, atamzuia kwenda kukaa ndani ya uwanja tofauti na technical bench.
Ndio. Sawa.
Yeah. Akienda sehemu hizo atamzuia.
Hii ndo raha ya kipenga cha mwisho, tunapata kufahamu sheria zinasemaje kuhusiana na mpira wa miguu. Tumepata somo kubwa hapa kuhusiana na tukio hili la Bernard Morrison na bwana mdogo huyu Nadim. Hivi unajua kama Nadim wanamuita Osman Kazi?
Mwenyezi Mungu amjalie apite kwenye njia hiyo.
Wanamuita hivi. Wanamuita Osman Kazi. Sijajua kwa nini, lakini wanamuita Osman Kazi.